Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu njia rahisi ya kufanya umfunge mke asiolewe na mwanaume mwingine, au namna ya kufanya umfunge mume asioe mwanamke mwingine. Katika maisha binadamu tunakuwepo, tunatumia nguvu nyingi sana na muda mwingi sana wa kutafuta riziki, na kisha tunawezesha kwa wale tunaowapenda, lakini mwisho wa siku anatokea mtu anaenda kumrubuni na kukatisha yale malengo ambayo uliyapanga na mpenzi uliye naye. Kuna baadhi ya wanaume wengi sana wamewekeza kwa wake zao, na lengo la kuwekeza ni kuja kujenga familia bora. Na kuna wanawake wengi pia wamejishusha, wamevuta subra, wamevumilia mengi magumu wanayopitishwa na wapenzi wao, alafu mwisho wa siku mwanaume anaenda kuoa mke mwingine na unakuta wanaachana. Sasa leo nakuletea elimu namna ya kufanya uweze kumfunga mke au mume au mpenzi asiolewe au kuoa mtu mwingine. Je, unawezaje kufanya ili uweze kumfunga mke asiolewe au mwanaume asioe mtu mwingine akuoe wewe tu? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Inapofika siku ya mushtara, siku ya Alhamis, wakati wa jua kuchomoza na wakati wa jua kuzama, utatafuta karatasi mbili, sawa eh? Kisha utatafuta na dhafarani utaweka pembeni pamoja na miski ya unga, utachanganya kidogo katika dhafarani. Kisha utachukua na dawa hii ya ndazia, utachanganya unga wake kidogo katika dhafarani, na kisha pia utachukua majani ya mti wa mfumbili pamoja na magome ya mti wa mfumbili pamoja na mizizi yake, utatwanga upate usembe. Unaoona hapa, huu ndio mti wa mfumbili. Mti huu kazi yake ni kuongeza mahaba na kumfunga mpenzi umpendaye asiende kwa mtu mwingine wala kuchepuka, sawa? Utatwanga kwa pamoja, kisha ule usembe wa mfumbili utachanganya tena katika dhafarani kidogo, sawa? Wakati wa jua kuchomoza katika siku ya mushtara, utaandika TALASIMU hii yenye vyumba 7 kwa vyumba 5, na kisha utaandika herufi hizi za abjad katika vyumba vyako, kisha kwa pembeni utaandika saini ya Hatam Suleiman, na baada ya hapo utaandika jina la muhusika ambaye umekusudia kumfunga, aidha mke aidha mume, sawa? Na utaandika ziwe karatasi mbili kupitia dhafarani ambayo umechanganya miti ya dawa ambayo nimekuelekeza. Na wakati unaandika mpaka kumaliza katika siku ya mushtara, utakuwa unasoma utajo huu: yakbir ya mutaal, yakbir ya mutaal. Kisha baada ya kumaliza, karatasi moja iloweke katika maji safi, kisha itakapokuwa imeyayuka utaitoa ile karatasi, sawa? Utatumia kama kombe, aidha kumchanganyia mpenzi katika kinywaji, aidha katika chakula, sawa, kwa manuizo maalum. Aidha pia unaweza ukanawa mikono yako vizuri, Kupitia yale maji ya kombe lako, ukaenda kumshika kichwani mpenzi wako pasipo yeye kujua, ukawa kama unamwombea dua hivi, ukanuia yale ambayo uliyakusudia, hakika pia utamfunga. Sawa eh? Na hata ukimchanganya katika chakula, aidha katika juisi, akinywa yale maji ambayo umechanganya katika chakula yenye kombe, basi hakika pia utamfunga. Na tarasimu nyingine, utachukua uzi 7 kutoka katika nguo yake ambaye alishakuwa ameivaa, lakini ile nguo ipo na josho, yani ilikuwa haijafuliwa. Utachukua uzi 7 utachanganya kwa pembeni pale katika tarasimu yako kwa ndani, na kisha utachukua tena na nywele zake kidogo ambazo alishawahi kutumia kitana kuchana nywele zilizobakia, pia utafunga, utaweka ndani ya hiyo tarasimu. Kisha utafunga kwa manuizo, kwa maana mfunga fulani bin fulani, aidha mke aidha mume. Huyu nahitaji awe mke wangu katika maisha ya hapa duniani na kesho akhera, sitaki aolewe na mwanaume mwingine, au mimi nahitaji huyu awe mume wangu, namfunga katika maisha ya dunia na kesho akhera tufufuliwe pamoja, awe ni mume wangu, asiowe mwanamke mwingine. Kisha baada hapo utatafuta kitambaa cheupe, utafunga ile tarasimu kama inavyofungwa maiti. Sawa eh? Kitambaa cheupe utafunga kama inavyofungwa maiti. Kisha nenda katika lalo la zamani, zika, kwa maana uzika moyo wa mpenzi wangu hapa. Kuanzia sasa fikra zake, mawazo yake yawe kwangu mimi tu. Asigeuke kushoto pasipo kunifikiria mimi. Asikoge kila tone la maji anapokuwa anakoga pia anifikirie mimi. Asipate amani na furaha katika maisha yake pasipo kuniona mimi au kusikia sauti yangu. Hakika kifungo hiki ni hatari sana. Usimfunge mtu ambaye humpendi, utapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Hakikisha unamfunga mtu ambaye unampenda na upo na malengo naye, na ukifanya hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa idhini yake Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mwanamke atakupenda sana, au huyu mwanaume atakupenda sana, hataweza kuchepuka na mtu mwingine. Kama unavyoiona hapa, hii ni ofisi yangu Daktari Mussa. Nina kila aina za dawa mbalimbali. Kama unahitaji dawa za mivuto ya biashara, dawa za kusafisha nyota na kupandisha nyota, na dawa za kuondosha nuksi ambazo zinakuandama katika maisha yako, na unahitaji pia kuwa mtu wa mafanikio, na pia nina kila aina za dawa za kutibu maradhi mbalimbali. Na pia kama unahitaji pete za bahati, pete original zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji pete za majini, pete zilizofanyiwa kafara za wanyama. Je, unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha? Kama unavyoona Daktari Mussa navyomiliki mamilioni ya fedha. Na je, unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho kwa tiba pamoja na dua? Unahitaji kuwasiliana na mimi Daktari Mussa. Usisite kubonyeza namba alama ya jumlisha 255784120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe chaneli yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.